Kocha wa Yanga Cedric Kaze ambaye alijifungia pia kwa siku kadhaa akikuna kichwa na sasa amesisitiza anaanza mazoezi kwa gia mpya kwa ajili pia ya mzunguko wa pili. Mastaa wote wa vinara hao wa ligi kuu bara wameitwa Fasta Dar es Salaam ili pia kuweza kuingia kambini ambayo imeanza rasmi Jumatatu, na Kaze amesema kwamba sasa ni kazi tu, huku kiu kubwa ya mashabiki ni kuliona jembe lao jipya kutoka Burundi Fiston Abdul Razak ambaye anasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Fiston amesajiliwa na Yanga kupitia dirisha dogo ili kuimarisha pia safu ya ushambuliaji ya timu hiyo ambayo inaongozwa na msimamo ikiwa na alama 44 ikicheza mechi 18 bila kupoteza hata mchezo mmoja mpaka hivi sasa, kitaalamu wanaita unbeaten. Sasa ligi kuu ambayo ilisimama kwa muda kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi 2021 na fainali za CHAN mwaka 2021 zinazoendelea nchini Cameroon tarajiwa pia kurejea tena Februari 13, lakini ikitanguliwa kwanza na mechi ya viporo ya timu za Simba na Namungo. Simba inao viporo vya mechi tatu dhidi ya Azam, Namungo, Dodoma Jiji, wakati wenzao wakiwa na mchezo minne katika kuhakikisha kwamba wanaendeleza moto ule ule ulioanza kwenye duru ya kwanza na kuendeleza ule Mapinduzi Cup kwa kutoa pia ubingwa watungua watani hao Simba kwa mikwaju ya penalti 3-4 kwa 3, ambao mabosi wa Yanga wamewaita wachezaji wao kuweza kuwahi kambini mara baada pia kuweza kuona namna gani ya kuweza kukaa nao sasa kuzungumza baadhi ya vitu. Kwa mujibu wa meneja Hafidh Saleh, amesema kambi hiyo inaanza pia ambayo imeanza Jumatatu na wachezaji tayari pia wameshafahamishwa, lengo likiwa ni kujifua mapema mara baada ya kupewa mapumziko kwa muda mfupi tangu walipotoka kwenye michuano ya Mapinduzi mwaka 2021. Anaeleza kwamba kambi imeanza rasmi Jumatatu Kigamboni na wachezaji wote wanao taarifa pia na tayari walifika ambao hawakutaka kufafanua zaidi. Hata hivyo pia ofisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli anasema kuwa wachezaji wanatarajiwa kuanza kuwasili kabla ya kuhakikisha kwamba kila kitu kimeweza kukaa sawa. Walishawasili na kuweza kuona wako kwa pamoja, na juu ya ujio wa Fiston ambaye pia ameziweka roho juu za mashabiki wa klabu hiyo, amesema naye ataiwahi kambi hiyo na kuweza kuona kwa namna gani pia kuweza kufika.
Tanzania Taifa Stars Nizar Khalfan. Hii ikiwa ni baada ya aliyekuwa kocha msaidizi Juma Mwambusi kuondoka katika nafasi hiyo.
Ilikuwa ninazo taarifa kwamba Fiston anafika nchini hii leo na Fiston anawasili siku hiyo ama siku mbili, kwani awali kulikuwa na changamoto ya kupata ndege ya kumleta
Tumezungumza na Hassan Bumbuli akilithibitisha la wao Yanga Afrika kumthibitisha Nizar Khalfan.
Mkataba wa muda gani unakuwa bado ni mambo ya ndani ya klabu, lakini tunachoweza kuthibitisha ni kwamba baada ya usaili wa takriban siku 2 ambako tulipitia majina ya wachezaji wa zamani ambao wamesoma masuala ya coaching.
nchini, lakini tunaamini atawahi pamoja na wenzake kwenye kambi ya timu hiyo. Alipoulizwa juu ya wachezaji waliokuwa wakitajwa kama huenda wakipigwa chini kwa maana ya Michael Sarpong pamoja na Carlinhos, Bumbuli amesema kuwa wachezaji hao wamejaa tele na bado wapo sana Yanga, na kuwataka mashabiki wa klabu hiyo kutokusikiliza uzushi huo.
Kwa hiyo tukawaita kwenye usaili mara ya kwanza, mara ya pili.
Wachezaji wote wa kigeni wapo kikosini, hakuna aliyeachwa, na kwenye dirisha dogo Fiston amekuwa akiongezea nguvu safu yetu ya ushambuliaji iliyokuwa na kina Sarpong, Yakub na wenzao wengine.
Kwa katika siku hizo mbili na recommendation za watu, tuna furaha kusema kwamba tumempata mwalimu msaidizi ambaye ni kiungo wetu wa zamani Nizar Hassan, ndo ambaye anachukua nafasi ya kocha Juma Mwambusi ambaye ameomba kupumzika.
Tunataja duru lijalo moto wake maradufu, amesema Bumbuli. Fiston aliwahi pia kukipiga LLB ya Academy, Rayon Sports, Dabo Nairos, Sofapaka Kenya, Mamelodi Sundowns, Blind Celtic, One Agosto, Alzawara pamoja na J Kabila ambaye
Kwa nini Nizar Khalfani na si magwiji wengine ambao waliwahi kuitumikia Yanga Afrika na pengine wengine wamesomea pia taaluma ya ukocha?
Ni usaili na nafasi ya kocha sio nafasi ya kisiasa kwamba watapigiwa kura watakuja.
anaungana na Saido Ntibazonkiza ambaye tangu hatua Yanga pia ameuwasha moto sana akifungia mabao mawili katika ligi kuu na kuasisti matatu huku akifunga penalti ya mwisho katika dabi iliyopigwa Mapinduzi.
Ni nafasi ambayo ipo technical, ni nafasi ambayo inahusisha vitu vingi. Kwa hiyo amefanyiwa interview, wamefanyiwa interview wengi walioomba, wachezaji wengi sana walikuwepo hapo, wamefanyiwa interview na majibu, mtu alivyojibu, alivyoperform kwenye ile interview, alivyowaridhisha jopo la watu waliokuwa wanafanya usaili, ndio anakwenda kupata nafasi.
Mbali na Fiston, mchezaji mwingine aliyesajiliwa dirisha dogo ni beki wakati Dickson Job kutoka Mtibwa sambamba na wachezaji kadhaa kutoka timu ya Yanga Under 20. Kwa mujibu pia ratiba ya awali iliyokuwa, Yanga huenda akaanzia mechi zake za ligi jijini Mbeya kwa kuwafuata Mbeya City mara baada ya awali kupata sare pia 1-1 dhidi ya Tanzania Prison katika mechi yao ya kwanza ya duru ya kwanza iliyopigwa uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga.
Kwa hiyo Nizar nadhani uzoefu wake, umri wake, exposure yake imeonyesha kwamba anaweza akawa msaidizi mzuri wa mwalimu Cedric Kaze, kwa sababu mwalimu Cedric Kaze hahitaji tu msaidizi, anahitaji mtu ambaye anaifahamu Yanga, lakini anahitaji mtu ambaye pia anaweza akajifunza jambo ili aweze kuwa msaada mzuri zaidi kwa Yanga katika siku zinazokuja.
Hayo ndo ambayo yanatarajiwa kuweza kutokea, hayo ndio yanayotarajiwa kuweza kuchukua nafasi, lakini kubwa zaidi kutazamiwa kwa kiasi kikubwa ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa katika nyakati hizi ambazo kila mmoja wetu anaweza kuwa na aina yake ya uelewa, lakini pia mtazamo na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi, lakini pia
Kwa hiyo vigezo na masharti vimezingatiwa, kwa maana kwamba hii sio nafasi ya kisiasa, ni nafasi ya kiufundi, na mtu huyu ameajiriwa, anakuja kufanya interview na ameshinda.
Naam, ameajiriwa, amekwenda kufanya interview na ameshinda.
kutabaruki, lakini pia kuwa katika wakati mzuri zaidi wa kuangalia ni nini ambacho Yanga wanakihitaji kwa kipindi hichi.
Ni Hassan Bumbuli akimzungumzia kuhusiana na Nizar Khalfan ambaye anakuwa sasa msaidizi wa Cedric Kaze.
Kwa wameweza kujipambanua na kuonesha wazi kwamba
Kaze, naam.
Na kama umekuwa msikilizaji mzuri wa Sports Arena,
wanahitaji ubingwa wa VPL kwa kipindi hichi, na Wapo wazi kabisa kile ambacho wamedhamiria kuweza kukipata, lakini dhamira yao ya dhati ili
Hiki kupitia kona ya mzee wa Kudere alishawahi kuidere hii kwamba Niza ndio mapema
Mapema kabisa.
iweze kutimia, kuna uwezekano mkubwa kwa maana ya kile ambacho kingetarajiwa kuweza kujiri, lakini pia ingeweza kuwa kwenye
kabisa kwamba Niza ndio anakwenda kuchukua nafasi hiyo ya mzee wetu Mwambusi. Na Mwambusi
Mwambusi ambaye yeye leo mapema
mwendelezo mzima ukitazamia na
mapema
ametoa pia
kuangalia ni kwa namna gani ambavyo uwezekano
ametoa kauli naye Mwambusi,
yes, kuhusiana na kuondoka kwake Young Africans.
huo unaweza kuchukua nafasi, lakini pia kwa kwenye mwendelezo mzima wa kuitazama Yanga kwa picha
ndio kwa mara ya kwanza amezungumza. Yes.
Assalamu alaikum, naitwa Juma Mwambusi, kocha wa Yanga ambaye saa hizi nimeamua kuendelea na matibabu ambayo nimepata ushauri wa daktari.
ya haraka zaidi. Yanga ambayo iko chini ya kocha Cedric Kaze pamoja na Nizar Alfan kama kocha msaidizi, imekuwa na malengo kwa maana ya kutoa ubingwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni pamoja pia na kombe la shirikisho la Azam, lakini kubwa zaidi wanatazama kuweza kuona ni kwa namna gani nini ambacho kinaweza kuwa kwenye mwendelezo haya ambayo wameyatazamia kwa kiasi kikubwa na kuona mmuliko wao, lakini pia malengo yao, kwa maana kile ambacho wamekizingatia na kukitazamia kwa jicho la ukaribu zaidi na mengine mbalimbali ambayo inaweza kuwa ambako Yanga wenyewe walianza mazoezi na wachezaji wote kasoro Sapong ndiye ambaye alikuwa hajawasili, lakini pia Fiston ambaye anatarajiwa kuwasili hii leo, anaweza kuwasili kwa mujibu wa Hassan Kama, na amefanya mazungumzo pia moja kwa moja ambayo inaweza ukayasikia, na alizungumza na mwenzetu Teddy Tino Dioni na kuweza kueleza moja kwa moja kuhusiana na uwezekano wa Fiston kuweza kutua, lakini pia kuunganika na wenzake na kuwa sehemu mojawapo ya wachezaji ambao wataanza sasa moja kwa moja na kutengeneza na ule uwiano pamoja na mwongozo mzima kwa yale ambayo anachukua nafasi moja kwa moja.
Siwezi kuendelea kufanya kazi na huku naendelea kufuata matibabu. Kwa hiyo kumekuwa na habari nyingi ambazo zinapotosha umma, hasa wapenzi wa Yanga na Yanga yetu pamoja na familia ya Yanga. Kwanza hao watu wanaopotosha maneno na kuleta maneno ya uzushi ya uongo wananikosea heshima mimi kama mwalimu wa siku nyingi mzoefu mwenye heshima zangu na hekima pia. Wanaikosea heshima tasnia ya ukocha kwa sababu mimi ni mwalimu mwenye weledi na nafanya kazi kwa weledi kama ambavyo sifa ya kazi yetu ya walimu inatakiwa. Kwa hiyo sipendi kuvunjiwa heshima na vile vile kuivunjia heshima klabu yangu ambayo tumeweza kukaa kwa pamoja vizuri, na ukizingatia ni awamu ya pili narudi kwenye klabu yangu ya Yanga kama mwalimu. Hii yote inaonyesha jinsi gani kazi yangu na inayopewa heshima na kuthaminiwa katika klabu. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho kinatakiwa, kuna njia sahihi za kuweza kufata na kuwakilisha katika klabu yangu au klabu kuwasiliana na mimi kama kuna tatizo lolote, lakini si kwa vile watu wanapenda kuvusha kwenye mitandao tu. Imewekwa kwa sababu kuelimisha jamii na kufuata habari, kupashana, lakini si kupotosha umma. Kwa hiyo habari hizi zinazotambaa kwenye mitandao ambazo kama mimi naidai klabu ya Yanga ni za uongo, za uzushi. Wanachama wapenzi wa Yanga wote na Watanzania kwa ujumla waone kabisa hizi taarifa ni za uzushi.
Leo Fiston anaweza akatua.
Hakuna ninachodai Yanga mimi. Sasa tumekaa vizuri, na kama tumetoka mapinduzi, habari zinazusha hivyo ni uongo.
Mipango yetu bado ni siri, lakini hatuwezi kuiweka mipango yetu hadharani, watu wakajua tunapanga nini, lakini kikosi kimerejea mazoezini na so far wachezaji wetu waliokuwa mazoezini 26 mpaka hivi sasa, lakini 15 ndo ambao walikuwa wanafanya mazoezi, kwa maana kuna wachezaji sita ambao wako timu ya taifa bado hawajajiunga na kikosi, lakini pia tuna wachezaji ambao ni
Kama mimi matibabu yangu hayakuanza leo, yameanza muda mrefu toka mwezi wa 11, na sasa hivi imefikia hatua ambayo natakiwa lazima niende hospitali na kusimamisha kitu kimoja. Kwa hiyo hizi habari za uongo, na kama barua ya kuweza kukaa na pembeni na kuomba uongozi uniruhusu kupata matibabu nimeandika, ina tarehe hiyo barua mpaka sasa hivi iko kwa uongozi, na yale yaliyosema na viongozi ndio sahihi na si ya mtu mwingine. Kwa hiyo shikeni yale ya viongozi, wala sifuate ya mtu mwingine.
Haya, tunayashika yako Juma Mwambusi.
wagonjwa kama Saidi Juma Makapu, Abdalla Shaibu Ninja, Yakuba Kabwili pamoja na Sapong ambaye bado hajarejea.
Na anathibitisha kwamba haidai Yanga. Maana amekuwa akizungumza mengi sana.
Kwa hiyo hawa
Haidai Yanga.
Amesema mwenyewe Juma Mwambusi,
Yeye mwenyewe.
tuliowataja wao kidogo watatu hawa bado wagonjwa, Kabwili na matatizo ya kifamilia na Sapong bado hajarejea nchini, lakini
tumemsikia mwenyewe mzee Mwambusi, Sheikh Mwambusi, tumekusikia bwana. Hii ni Sports
Niza viatu vya Mwambusi
na Dickson Job kama mnavyoona yeye
vitamtosha.
Ya, kwanza nafikiri ni wanasema Waingereza ni Canadian connection.
ameripoti jana, lakini matabibu wetu baada ya kuangalia ile injury aliyokuwa
Canadian
Yes,
ameipata kwenye timu ya taifa
connection.
muunganiko wa Kikanada.
bado inamsumbua. Kwa hiyo wameona wamweke chini ya uangalizi pia
Kwa nini? Nizar Alfan
Kwani muunganiko wa Kikanada
ili aendelee
Vancouver.
ndio bora zaidi?
kutibu kabla ya kuanza mazoezi zake.
Ah, no, nimejaribu
Kwa hiyo
Umejaribu
kuchukua taswira
so far
kuitengeneza
kwamba Nizar Khalfan alicheza Vancouver Whitecaps
Fiston atawasili kuanzia kesho kutwa. Kwa hiyo
White Caps
kule nchini Canada.
tunaamini kwamba kikosi kitakuwa kimekamilika
Canada.
Cedric Kaze ni kocha ambaye anatokea
baada ya pia wale wenzetu kurejea.
Na hao wengine sasa ambao hawajawasili
Canada na anafundisha kocha Canada. Sasa unaweza kutizama
Hapo sasa ndio umenielewa.
tutarajie kuwasili lini?
kwamba ana mtu ambaye anaona kabisa kuna falsafa fulani ambayo yeye ameweza kufanyia kazi.
Ni mtu mmoja ambaye nimekwambia hajawasili, ni Sapong, Michael Sarpong. Kama mnafahamu alikwenda kwao na yeye anatarajiwa kuwasili ndani ya katikati ya Alhamisi au Ijumaa kulingana na ratiba ya ndege, kwa sababu kidogo ndege zilikuwa zinachanganya changanya kule, ndio maana unaona kidogo amechelewa, kufanya booking.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni rahisi kwake kufanya kazi na mtu ambaye tayari amefanya kazi katika mazingira ambayo yeye anatokea. Pia kuna faida, Nizar Khalfan ni mchezaji wa zamani wa Young Africans. Ukiachana na hiko kingine ambacho mimi najaribu kufikiria, ndipo ambapo jopo la wakufunzi la Yanga ambao walikuwa labda wanapitia ile
Lakini Fiston tunasema kesho kutwa atakuwa.
Na amesema hapa Bumbuli kwamba wachezaji wa zamani wengi wamepeleka waombe, wameona Niza
CV wakaona kwamba huyu ni mtu ambaye anafaa.
Anafaa.
The best.